Mtume alikuwa haropokwi wakati anaposema hubu aliyin imanun wa bughdhuhu nifaq, au la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiq. Ni mapenzi gani ilikuwa ayaona Mtume ya Imam Ali yaliyoko katika moyo wake kulingana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka yakawa mapenzi yale yatasihi kuwa ni mizani na ni asas na ni kipimo cha kugawanya imani na nifaq, yakawekwa ni mizani. Kwa nini yalifikia hapo? Kwa sababu mapenzi ya Imam Ali kwa Mwenyezi Mungu yalikuwa makubwa sana. Ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allaha qabla, ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allaha qabla. Imam Ali asema alikuwa sioni kitu chochote isipokuwa mwanzo namuona Mungu. Chochote, shay'an, chochote anachokiona cha raha, cha shida, kitu cha kwanza kinachohudhuria, kwa sababu amejaa kutoka utosi wake mpaka miguu yake, damu yake, nyama yake, ngozi yake, mifupa yake yote, nafasi inaopeleka damu ya Imam Ali ni hubbullah. Na ndiyo siku ile ya Khaibar, baada ya kupelekwa wa kwanza akashindwa kupambana na ngome. Hadithi zinatuambia fajaa faada yukhawifu ashabahu wa yukhawifunahu, akapelekwa wa pili, faada yukhawifu ashabahu wa yukhawifunahu, faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam ghadan la u'tiyanna rayata rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad. Waona kipimo mtu anaweza kupambana, mtu anaweza kuivunda ngome ya nini? Ya Khaibar, sio aqwa adalat, sio atwaluhum, sio aktharuhum salatan, sio aktharuhum siyaman, sio endelea mpaka mwisho, sio aktharuhum qira'atan lilquran, la, aktharuhum hubban lillahi wa rasulih.